Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alaykum minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan nahar. Naam, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tumekutana tena kwa mara nyingine kwa pamoja tukija kuadhimisha 40 ya kipenzi chetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu, imamu wetu al-Imamu Hussein alayhi salam. Tangia mwanzo wa mfungo nne au mwanzo wa mwezi wa Muharram, Waislamu wote ulimwenguni tuliingia katika majonzi ya kumbukumbu ya kifo cha imamu wetu al-Imamu Hussein alayhi salam. Mpaka leo imefika 40. Kwa pamoja tena tumekusanyika kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo chake. Leo nataka nimzungumze Imam Hussein na mchango wa mwanamke. Kama tunavyojua, Imam Hussein alayhi salam alipotoka katika mji wake wa Madina hakutoka peke yake, alitoka na wanawake, hususan akiwepo dada yake ambaye msaidizi mkuu Bibi Zainab. Sasa leo nitakuja kuzungumza Imam Hussein na mchango wa mwanamke. Mwanamke alitoa mchango gani katika tukio la Karbala? Mwanamke alibeba nafasi gani katika tukio la Karbala? Kwanza kabisa nianze kumzungumza huyu kiumbe mwanamke. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu kubwa na uwezo mkubwa kuliko kiumbe mwingine. Tunapomzungumza mwanamke, tunamzungumza ni kiunganishi kikuu cha dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mpaka kubaki kwake leo hii, basi aliiunganisha na kufanya Uislamu uendelee kubaki tangia hapo ulipoletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi kiunganishi mkubwa wa kuuacha huu Uislamu kubaki mpaka leo alikuwa ni mwanamke. Kwa maana nyingine, kama mwanamke asingekuwepo, Uislamu usingekuwepo. Tunapomzungumza mwanamke, tunaposema mwanamke ni kiunganishi na ndiye amesababisha Uislamu uwepo, turudi kwenye historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Mtume wetu mara tu baada ya kukabidhiwa utume akiwa katika pango la Hira, na yakamfika yaliyomfika ya kupewa ujumbe na malaika, aliporudi nyumbani, mtu wa kwanza aliyekutana naye na kumpa taarifa zile basi alikuwa ni mwanamke. Mwanamke huyu alimkuta mtume katika hali gani? Tunaambiwa mtume alipotoka katika pango la Hira alikuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi mkubwa, ana hofu kubwa kwa yale ambayo aliyokutana nayo, hofu kubwa kwa ule ujumbe mzito ambao alipewa na malaika Jibril. Lakini alipofika nyumbani akakutana na mwanamke, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumtuliza kutoka katika wasiwasi ule na hofu ile. Ndiye ambaye akampa moyo, usiwe na wasiwasi katika jambo hili, basi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kushirikiana nawe. Alikuwa si mwingine ni mwanamke mwenzetu Bibi Khadija alaiha salam. Salawat. Bibi Khadija alimtuliza Mtume, akampa maneno mazuri ya kumpa moyo na ya kumfariji, mpaka Mtume akaona sasa jambo langu limeshakaa katika sehemu ambayo sahihi. Tukiendelea kuangalia katika historia, wakati Mtume anaitangaza dini katika masiku ya mwanzoni, watu walikuwa wakifanya mambo haya kwa siri, kwamba wakihofia makafiri wakubwa wa Maka wasije wakaharibu. Lakini tunamkuta mwanamke mwingine ambaye alisimama imara baada ya kugundulika kwamba yeye pia ameingia katika dini mpya ambayo ameileta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye akiwa na msimamo wake akitamka shahada, anakumbana na wakuu wa kikafiri na kumwambia aache hiyo dini mpya aliyokuja nayo Muhammad. Lakini mwanamke huyu alisimama imara, japo alipewa vitisho vya kila aina vya kutishiwa maisha yake na uhai wake, basi alikuwa tayari kutoa uhai wake na maisha yake ili dini ya Mwenyezi Mungu iweze kusimama. Na mwanamke huyu hakuwa mwingine, alikuwa ni Bibi Sumaiya. Bibi Sumaiya akapata shahada, akauawa. Kisa na sababu ni kwamba aling'ang'ania kauli yake ya kusema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Tunapomzungumza mwanamke, mwanamke ni nguvu, nguvu ambayo ina uwezo wa kupasua majabali mazito na ikaingia ndani. Tunapomzungumza mwanamke, mwanamke ni mfano wa silaha nzito ya nyuklia ambayo sehemu ambayo kitu hakipitikani, basi mwanamke anaweza akapita katika hiyo sehemu. Huyu ndio mwanamke. Kwa hiyo tunapomzungumza hapa leo, tutakuja kumweleza vizuri nafasi yake katika tukio zima la Imam Hussein kwenye viwanja vya Karbala. Turudi kwa Imam Hussein. Tunapomzungumza Imam Hussein, tunamzungumza kiumbe ambaye alifikia daraja ya juu kabisa ya uchamungu, ambaye hofu yake ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kubwa. Alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu kana kwamba anamuona. Matendo yake yote aliyokuwa akiishi nayo, basi alikuwa anaishi ni matendo ya kimungu. Hakuna sehemu katika historia inaonyesha hata siku moja kwamba Imam Hussein alayhi salam aliwahi kufanya kosa la aina yoyote katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio Hussein. Tunapomzungumza Hussein, tunazungumzia mtu ambaye aliyekuwa tayari kujitoa muhanga maisha yake yote. Hakujali maisha yake, alijitoa muhanga kwa hali ya juu kiasi kwamba alifikia hatua ya kutoa sadaka maisha yake pamoja na familia yake. Kwamba huyu aliyaelewa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pale alipokuwa akitangaza biashara na waumini, akawaambia kwamba biashara ya kwanza ni kuzitoa nini? Nafsi zenu. Kwa hiyo uitoe nafsi yako na wale unaowapenda katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunamkuta Imam Hussein, yeye alikuwa tayari kutoa nafsi yake. Alitoa nafsi yake, akatoa nafsi ya ndugu zake, akatoa nafsi ya watoto wake, mpaka mtoto wa mwisho aliyekuwa na umri mdogo. Hapa tunamuona jinsi gani mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye alijitolea kila kitu chake akamkabidhi Mwenyezi Mungu. Si maisha yake tu, maisha ya wale aliowapenda yote akayakabidhi kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapomzungumza Imam Hussein hatuzungumzi mtu wa kawaida.
Si kama mimi na wewe. Ni mtu ambaye aliyeelewa mafunzo ya Mwenyezi Mungu na akayafanya kivitendo, na alionyesha kivitendo mpaka leo hii dunia inashuhudilia jinsi kiumbe huyu alikuwa ni kiumbe wa ajabu. Imam Hussein alayhi salam ni yule ambaye Mwenyezi Mungu tayari alishampa daraja kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Al-Hasan wal Hussein sayyidai shababi ahlul janna. Hasan na Husaini ni vijana mabarobaro wa peponi. Na maneno haya aliyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tangia akiwa hai, kabla Husaini bado hajafikwa na matukio haya. Kipindi Husaini bado kijana mdogo sana, kwa sababu tayari alishaonekana mwenendo wake alikuwa na mwenendo wa aina gani. Sasa tuangalie mchango wa mwanamke. Mwanamke alichangia vipi katika tukio zima la Karbala, jambo ambalo yafaa na sisi tukiwa ni wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam tuyafanye kama hayo. Tunamkuta mwanamke mwenzetu Bibi Zainab ambaye alikuwa ni mwanamke shujaa, anamuomba ruhusa mume wake kwamba nataka nitoke na kaka yangu, hali akijua kwamba msafara ule si msafara wenye amani, kuna mazito ambayo atakuja kutokea katika ule msafara. Lakini Zainab kama mwanamke alipiga moyo konde na kuomba ruhusa kwa mume wake. Akaruhusiwa Zainab, akasema sitaki kutoka peke yangu kwa sababu najua kuna jambo gani litaenda kumfika kaka yangu, nataka nitoke na watoto zangu. Mume wake akamruhusu, akatoka na watoto wake. Bibi Zainabu akiambatana na Imam Hussein mpaka wanafikishwa katika viwanja vya Karbala. Tunamuona mwanamke yule jinsi gani aliwafunza watoto wake, aliwapa mafunzo ya kumheshimu mjomba wao ambaye ni imamu wao Imam Hussein kama kiongozi wao, jinsi gani wamlinde kiongozi wao, mpaka watoto wale imefikia hatua ya kwamba sasa vita vimeanza, wanaenda kuomba ruhusa wao wenyewe vijana wadogo kwa mjomba wao Imam Hussein kwamba turuhusu na sisi tukapigana. Wanahakika fika kwamba tunakokwenda sisi hatutofanya nini? Hatutorudi. Bibi Zainab anashawishi watoto wake, anawabembeleza, anawaongoza kuelekea katika viwanja vya vita. Anajua fika watoto wangu hawatorudi. Huyu ni mwanamke ambaye ni kama mimi na wewe. Tunamkuta pia wake zake al-Imam Hussein katika viwanja vya Karbala. Kulikuwa na wanawake kama sisi ambao nao pia walijitoa, walikuwa tayari kuambatana na Imam Hussein kuelekea katika viwanja vya Karbala. Historia yote wanajua nini kitaenda kuwafika kule, lakini wake wale hawakurudi nyuma, waliongozana na mume wao, wakaongozana na watoto wao, wakafika katika viwanja vya Karbala. Na isitoshe wakawaongoza watoto wao kuelekea katika viwanja vya vita, wakijua fika watoto wetu hao wanaingia katika hivi viwanja na hawatorudi salama. Hawa ni wanawake ambao waliishi katika zama kama hizi za kwetu. Waliishi katika zama kama hizi za kwetu. Tunamkuta Bibi Zainab baada ya kutokea yaliyotokea katika Karbala, wanachukuliwa akiwa mateka wafuasi wa Imam Hussein, wanapelekwa katika mji ambao Yazidi yupo. Bibi Zainab akiongoza ule msafara akiwa kama mkuu wa msafara, kwa sababu tayari kila mtu ameshakufa katika viwanja vya Karbala, aliyebaki mkubwa ni yeye mwenyewe. Msafara wa mateka, yeye akiwa ndio kiongozi, akiwaongoza familia yake, mawifi zake pamoja na watoto wadogo ambao walikuwa wamebaki. Yule mama hakukaa chini kulia wala hakutetereka. Watoto wanamkimbilia shangazi na kumwomba msaada, basi alikuwa akiwakumbatia na kuwapa maneno ya kishujaa.
Mwanamke mwenzetu alisimama imara. Kumbuka akishapoteza watoto wake wapenzi aliowatoa katika tumbo lake. Kumbuka akishapoteza watoto wa kaka yake aliokuwa akiwapenda sana. Kumbuka akampoteza kaka yake ambaye alikuwa akimpenda sana kuliko kitu kingine katika wanadamu. Lakini mwanamke yule alisimama imara. Alitoka akaongozana na ule msafara wa mateka, huku akiwa anawapa moyo watoto wake, akiwaliwaza mpaka wanafikishwa mbele ya Yazidi. Zainab aliendelea kuwa na msimamo imara mpaka mbele ya Yazidi, akasimama kumpa makavu na kuwasema mambo machafu walioyafanya dhidi ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Zainab alificha machozi yake pamoja na mazito. Vuta picha ndugu yangu, hayo mazito yaliyomfika mwanamke mwenzetu, hakutaka kuonyesha udhaifu wa kike. Hata mwanaume wa kawaida sifikiri kama anaweza, lakini alificha machozi yake, akapiga moyo konde, akasema lazima kazi aliyoniachia kaka yangu Imam Hussein niikamilishe. Na kweli alipofika katika kasri ya Yazid, Bibi Zainab alisimama kwa ushujaa wote. Yote yaliyomfika aliyatupa nyuma ya mgongo, akaanza kuwapa hutuba ndefu watu wa Kufa. Akaanza kutoa hutuba ndefu kwa Yazid bin Muawiya. Hutuba ile iliwatua machozi wanaume wote ambao walikuwa katika eneo lile. Aliwakumbusha, aliwalaumu kwa yale makubwa walioyafanya. Uwanja wote ukawa haukaliki, kila mtu akawa analia kwa kujilaumu kwa yale waliyofanya kwa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Sasa huyu alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Zainab ndo alikuwa sasa mwendelezo wa nini? Wa Uislamu kubaki. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke Khadija, wa mwisho ambaye akaufanyisha Uislamu uendelee kubaki ni Bibi Zainab katika tukio zima la Karbala. Kwa sababu kama Zainab asingesimama, kama asingekuwa na ushujaa wa kusimama mbele ya Yazidi na kuueleza umma kwamba kitendo mlichokifanya ni kitendo kichafu, mmefanya dhulma dhidi ya familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hussein alitoka kuja kuitengeneza dini ya Mtume Muhammad ambayo tayari ilikuwa ishaharibiwa na Yazidi. Bibi Zainab ndo alisimama na kuwaambia na kuwafungua masikio kwamba huyu tuliye naye kumbe sio kiongozi sahihi. Kwa hiyo tunakuta Zainab anakuja kuimalizia kazi ya Al-Imam Hussein alayhi salam iliyowatoa katika mji wao wa Madina kuja mpaka wamefika katika viwanja vya Karbala. Lengo ni kuja kuitangaza na kuibakisha dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndio mchango wa mwanamke, ndugu zangu. Ukijiona wewe mwanamke wa Kiislamu leo unajivuna na hijabu yako, unajivuna na swala zako, unajivuna na funga yako, basi aliyesababisha Uislamu uendelee kubaki ni mwanamke mwenzako. Sasa swali linakuja hapa, tujiulize sisi kama wakina mama, baada ya kujua haya machache tu, manake kuna mengi. Kwa nini Waislamu wa leo tuliokuwepo, wakina mama wa leo, tuko tofauti na mama Zainab? Kwa nini akina mama wa leo tuko tofauti na Bibi Khadija? Wao walikuwa ni wanawake, hatukuambiwa kwamba walikuwa ni wanawake wa aina gani. Walikuwa ni wanawake wa kawaida, hawakuwa mitume, ambao walilelewa na kuzaliwa kama tulivyozaliwa sisi. Wao waliweza kufanya makubwa katika historia ya dunia. Kwa nini sisi? Ndugu zangu, kikubwa ambacho kimetufika ni kukosa kigezo. Unajua, mwanadamu yoyote ili aweze kufikia katika jambo lake, basi lazima awe na wa kumuongoza, wa kumuiga. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kwamba hakika ya mtume Ni kiigizo chenu chema. Kwa hiyo Waislamu tunapotaka kuigiza basi tumuigize nani? Mtume. Na sisi wanawake pia tumekosa wa kumuigiza. Lakini si kama tumekosa, ni kwamba hatujui nani wa kumuigiza. Historia hatujui. Hatuwasomi wanawake wenzetu walifanya nini katika kuubakisha Uislamu. Tunaomjua Bibi Zainab ni wachache sana. Wanaofuata maisha ya Bibi Khadija ni wachache mno. Wengi wetu tunawafuata wanawake ambao walikuwa hawana mchango wowote katika kusimamisha Uislamu. Tumsalie Mtume. Ndio maana leo hapa tulipo wanawake wa Kiislamu, lakini mambo yetu ni tofauti, kwa sababu kiigizo tulichokichukua si kiigizo sahihi. Tulishachua vigizo vikuu viwili, Bibi Khadija kama mwanamke mwenzetu tumwige, Bibi Zainab kama mwanamke. Lakini sisi hatujui historia ya Khadija. Waislamu ambao wanaijua historia ya Bibi Khadija ni wachache sana. Lakini utasikia kuna mwanamke mwingine anayesifiwa sana ambaye yeye hakutoa hata shilingi moja yake kuweza kusimamisha Uislamu. Tukifata viigizo vya namna hii, ndio matokeo haya leo yanayotokea. Leo jamii ya wanawake wa Kiislamu utasikitika kwamba tuliacha kiigizo sahihi. Leo wanawake ndio kutwa kucha wanawake tunakesha nini kwenye magoma, kwa sababu kiigizo ambacho tunachokifuata kilikuwa kikipenda ngoma pia. Turudi ndugu zangu, kiigizo tuliachiwa Bibi Khadija, kiigizo tuliachiwa Bibi Zainab, tulimuona jinsi gani alikuwa na uimara na ushujaa, lakini leo tunamwacha Zainab. Waislamu wangapi wanawake wanaijua historia ya Bibi Zainab? Ni wachache. Hata nikiuliza hapa, wangapi tunamjua Bibi Zainab? Ni wachache. Sasa Zainab hatumjui, tukatafuta wanawake gani wa kuwaiga, tukatafuta wanawake wengine wa kuwaiga. Leo baada ya kuiga mambo ya maana tunaiga wivu. Tunaiga nini? Wivu ndio tunaofundishwa. Wivu uliokithiri mpaka amefikia hatua ya kumkera Mtume. Ndio tumewaona hawa kiigizo chema. Kwa hiyo kiigizo chetu sisi ni kuonea na wivu, kuwaonea wivu waume zetu. Akioa mke wa pili atanitambua, utanijua mi nani wewe, utaenda kula kwa mama yako mzazi. Haya sio mafundisho ya Kiislamu. Bibi Zainab alimwacha mume wake, akamwambia natoka mume, akamwambia nenda. Kwani hakujua kama ni mume? Bibi Zainab anaondoka, anaambatana na kaka yake kwenda kuitangaza dini ya Mtume Muhammad. Bibi Zainab yote anamfika mpaka siku anarudi katika mji wake wa Madina, mume wake hakumjua, alimsahau. Anauliza Zainab yuko wapi? Anaambiwa Zainab yuko. Zainab ameshazeeka, mvi zimejaa kichwani kwa mabalaa makubwa ambayo yalimfika, kwa uvumilivu wa machungu ambayo ameyashuhudia kwa jicho lake. Zainabu amerudi kwa mume wake akiwa kizee. Lakini Zainabu sio kizee. Kizee katika maisha ya hapa, lakini kwa Mwenyezi Mungu kazi aliyoifanya ilikuwa ni kazi nzito na ni kazi kubwa mno ambayo wanaume wenyewe tunawaita maswahaba hawakudiriki kuifanya. Huyo ndiye Zainab. Sasa kwa sababu wanawake tunahitaji kiigizo, tuwatafute akina nani wa kuwaiga. Kwa sababu wanawake wa Kiislamu tulikosa viigizo, kwa tukaigiza sehemu ambazo sio sahihi, sio salama. Leo ndio tutuona wanawake tunafanya mambo ya ajabu mabarabarani. Leo ndio katuona wanawake tunafanya mambo ya ajabu kwenye ndoa zetu, kwa sababu tulikosa viigizo vilivyokuwa vyema. Tunao wanawake ambao ni viigizo. Tukiacha hawa wawili, tuje kwa wanawake wengine ambao nao pia walipewa sifa, nao walipewa pepo wakiwa duniani. Si mwingine Bibi Fatima Zahra. Zahra naye ni kiigizo chetu tena kikubwa tu. Bibi Zahra yeye kutoka kwake tunapata mengi.
Tunayokuta kwa Zainab ni machache ambayo ameyapata kutoka kwa mama yake Zahara. Zainab amelelewa na Bibi Zahara ambaye ndo mamake mzazi. Sasa ikiwa mtoto ametufikisha hapa, je, mama atatufikisha wapi? Jamani, pepo si tunaipata sisi moja kwa moja? Turudi kwa Bibi Mariam. Yaani Mwenyezi Mungu anataka siku ya Kiyama atufunge midomo yetu, tusiwe na la kujitetea. Maana watu wengine wana visababu, kwani unafanya mambo ya jamii, Mungu aliniumba mzuri, uzuri wangu. Wewe una uzuri wa kumpita Bibi Mariam? Hakuna mwanamke anamfikia uzuri kama Bibi Mariam. Lakini tunamkuta Mariam alikuwa na uchamungu wa hali ya juu mpaka akabashiriwa pepo. Wewe nani? Una uzuri gani? Kwa uzuri upi? Mwenyezi Mungu atuwekea hao wanawake wenzetu ili sisi tuige kutoka kwao. Bibi Mariam pamoja na uzuri wake alitunza uwanamke wake mpaka Mwenyezi Mungu anamzawadia kutoka kwake azaliwe mtoto mtakatifu. Kwa jinsi alivyojitunza, kukawa hakuna mwanaume ambaye alikuwa ni kufu wake wa kuweza kumwoa Bibi Mariam, kulikuwa hakuna. Kwa jinsi nafasi yake ilikuwa ya juu katika zama zake, hakutokea mwanamke ambaye aliendana wa kuweza kumwoa yeye, bali Mwenyezi Mungu akamletea zawadi ya kumpulizia roho katika tumbo lake na kumzaa mtoto mtakatifu Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake tuna mchango mkubwa sana katika tukio zima la Karbala. Wanawake tuna mchango mkubwa sana katika kusimamisha Uislamu. Mwenyezi Mungu ametujalia wanawake tuna nguvu ya ajabu, tuna akili ya ajabu ambayo tukiamua hata hii nchi kuibadilisha, tunaibadilisha ndani ya sekunde chache. Huo uwezo tunao, ila ni sisi wenyewe kuamua. Ni sisi wenyewe kufanya nini? Kuamua. Mabalaa haya tulionayo katika nchi yetu, sisi ndio tuna uwezo wa kuyaondosha na si wanaume, kwa sababu Mungu ametupa uwezo, na uwezo huo kila mwanamke anao, kwamba tuangalie viigizo vyetu walikuwa vipi. Tuanze na mazungumzo yao, tukawa tuna maneno kama ya Bibi Zahra, tukawa tuna maneno kama ya Bibi Zainab. Haya, tuje matendo yetu yakawa matendo yetu kama Bibi Zahra, kama ya Bibi Khadija, kama Bibi Zainab. Ndani ya siku chache tunaweza tukaibadilisha jamii yetu. Ndugu zangu, haya yote Mwenyezi Mungu ametuletea hizi neema na baraka ili tukose cha kujitetea siku ya siku. Vipi uvae, Zainabu atakuonyesha. Vipi uongee, Fatma atakufundisha. Vipi ulee, Fatma atakuelekeza. Vipi uishi na mume, Fatma atakuelekeza. Vipi, vipi, vipi. Hatuna jambo ambalo sisi tunalo, hatuna tatizo ambalo mwanamke analo atakosa jibu. Niambie, ni jambo gani ambalo zito ulilonalo wewe utakosa msaada kutoka kwa viongozi wetu hawa? Kama ni mitihani mizito walipitia wanawake wenzetu, lakini walifaulu. Hakuna mtihani mzito kama uliomfika Bibi Mariam wa kusingiziwa amezini. Mwanamke ambaye alikuwa anaonekana ni mtakatifu siku zote, yuko msikitini toka anakuwa, akitoa ndani ya msikiti alafu anaonekana ana mimba. Hivi utamuelewaje wewe? Kwa sisi wa kawaida tungeanza nini? Si maneno ya chini chini. Anajitia mahijabu, maguo ya bure, kumbe hana lolote, si ndio eh? Lakini Mariam yalimfika hayo pia, alisema sana, wewe mzinifu, kumbe wewe ni asharati, babako hakuwa asharati, mama yako hakuwa mzinifu, umebeba mimba ya Bibi Mariam alifikwa na mazito. Wewe una mazito gani aliyokufika? Jamii nzima inamuelewa, wanaelezana kwamba Mariam ni mzinifu, mtu ambaye anajua yeye ni mcha Mungu, lakini anapewa sifa ya nini? Hebu vuta picha kwako wewe, kigogo hii yote unaambiwa wewe ni mzinifu, kila unapopita unazomewa. Ni mazito gani alimfika Bibi Mariam? Lakini aliweza kushinda mazito yale pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomwambia, watakapokuhoji lolote kuhusiana na mtoto atakayezaliwa, waambie huyu ndio ataongea. Usijibu, usijibishane na mtu.
Bibi Mariam alikuwa na subira, alijua nina Mungu. Yote haya yanayonifika ni irada ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, na ipo siku nitafanya nini? Nitakomboka na hii shida. Na kweli baada ya kumzaa mtoto, watu sasa huyu mtoto wa nani? Mseme babake. Anamwambia mimi nimefunga. Ataongea huyu mtoto. Mtoto huyu anaweza kuongea, mtoto ambaye yuko kwenye kitanda amezaliwa leo anaweza kuongea. Nabii Isa anaanza kuwajibu, mimi ni Isa bin Maryam, nimeletwa na Mwenyezi Mungu kuja kuongoza. Bibi Maryam anamshukuru Mwenyezi Mungu. Adha kubwa ambayo alidumu nayo kipindi cha ujauzito mpaka anajifungua. Leo mtoto mdogo kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kumtoa katika udhalili kama huu. Mimi na wewe tumedhalilika nini katika hii dunia? Ndugu zangu, turudi kwenye viigizo vyetu. Tunapotaka sisi kuwa wanawake wema, basi tuna viigizo vinne tu hapa duniani, hakuna zaidi ya hicho. Ukitafuta cha tano umeharibikiwa. Tuna Bibi Fatima, tuna Bibi Khadija, tuna Bibi Maryam, tuna Asia, nimesahau. Tunaye pia Bibi Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firauni, mke ambaye aliweza kuvumilia mazito ya mtu kama Firauni, lakini alipambana. Alipambana, anaishi na jitu kafiri lililopitiliza. Wewe unaishi na mlevi tu unapiga kelele. Wewe unaishi na mlevi tu unapiga kelele. Mwenzako aliishi na jitu ambao limekubuu kwa ukafiri, linajiita ana rabbukum ala, mimi ni Mungu wenu wa juu, niabudie. Watu wanasujudu wanamwabudia, wanaume wazima wanasujudu kumwabudia. Asia alimwambia wewe sio Mungu. Alimwambia, nakwambia mwanamke ni mtu hatari sana, kiumbe ambaye anaogopwa na kila mwanaume. Ndio ninataka kuambia sisi tuna nguvu kuliko wanaume. Wanaume wote wanakubali kusujudu kumsujudia nani? Nani? Firauni. Lakini Asia akamwambia mimi sikusujudii wewe mwanamke. Kwa nini? Anambia wewe sio Mungu. Hao wajinga wajinga tu. Yupo Mungu aliyeniumba mimi na wewe, wewe sio Mungu. Nitakutesa nitese, lakini nakwambia wewe sio Mungu na sikuabudi. Huyu alikuwa ni mwanamke. Sasa kama una Asia una shida gani? Zainabu nishakuelezeni, Bi Khadija nishakuelezeni, Mariam nishakuelezeni. Nini sisi tumebaki nacho, tunachohangaika nacho ni nini katika hii dunia? Wakina mama wa Kiislamu, na waomba chonde chonde, tuna nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametupendelea, hatuna udhaifu kama wanaume wanavyotuambia wanawake madhaifu. Tungekuwa madhaifu tusingeweza kuzaa. Mbona wao hawawezi kuzaa? Kwa sababu tuko nini? Tuko strong, tunajiweza na uwezo tunao. Tuache hizi fikra tunazopandikizwa kwenye vichwa kwamba wanawake ni viumbe dhaifu. Sisi sio madhaifu bwana. Sisi tumeweza kusimamisha Uislamu, tunawezaje kuwa madhaifu? Tumeweza kumshinda mtu kama Firauni, tunawezaje kuwa madhaifu? Tumeweza kubadilisha umma wa watu waliokuwa wajinga hawajielewi, tunawezaje kuwa madhaifu? Tuondoshe hizi fikra kwenye akili zetu kwamba sisi madhaifu. Sisi wanawake sio madhaifu, tuna uwezo. Kwa mifano ambayo nimewapatia hapa, kuanzia sasa naomba mwana mama, jiamini kwamba wewe unaweza. Ili tuweze kufikia sehemu nzuri tunaweza. Ili tubadilishe jamii tunaweza tukiamua. Kwa kufanya nini? Turudi kwenye maisha ya Bibi Zainabu, aliishi vipi? Turudi kwenye maisha ya Bibi Fatima, aliishi vipi? Turudi kwa Bibi Asia, turudi kwa Bibi Maryam, turudi kwa Bibi Khadija. Tukiwaangalia hawa wanawake wenzetu, basi sisi pia tutakuwa miongoni mwa watu ambao watabarikiwa nini? Pepo. Milango ya pepo bado haiko wazi, iko wazi, haijafungwa. Kwa hiyo hata mimi na wewe tunaweza leo tukabadilika na pepo tukaingia. Kwa nini kila siku yeye inatangazwa kwenye mimbari kwa wanawake wengi wako motoni? Kwa nini? Tumemkosea nini sisi Mungu wakati katupa kila kitu? Ndugu zangu, tubadilishe hizi kauli ili turudi kule ambako tulitakiwa tuwe. Mwenyezi Mungu katupa dhamana kubwa sana, katuumba wanawake, tuna dhamana kubwa mno kuliko kiumbe yoyote hapa duniani, na tutaenda kuulizwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hapa leo nashukuru tumekuwa pamoja. Niishie hapa kwa haya machache yanatosha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.